Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni Jumamosi ya tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2020, siku iliyosubiriwa na wengi ili kutathmini hali halisi itakavyokuwa baada ya siku za marufuku kukamilika rasmi hapo jana. Na baada ya hotuba ya rais hii leo, hali si hali tena kwa Wakenya lala hoi. Kwa hizi na habari nyingine, wanahabari wako wa 00 FM wamekita kambi kila pembe ya nchi ili kufahamisha. Jina langu ni Brenda Neema. Huku nchi ikiendelea kupambana na ugonjwa wa COVID-19, watu wengine 49 wamepatikana virusi vya Corona hivi leo na kupelekea idadi kufika 830. Huku hayo yakijiri, watu wengine watano wameaga dunia na idadi kufika 50. Lilian Anzazi na taarifa kwa kina.
Ikiwa kila kukicha visa vinaongezeka na wananchi wasijue cha kufanya, wananchi wengi humu nchini walikuwa na matumaini kwamba janga hili la Corona limefika mwisho na kutarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta angetoa mikakati mipya pamoja na kuwa shule zifunguliwe na hata watu waruhusiwe kusafiri na kawaida urudi, lakini matumaini hayo yameambulia patupu. Kwani Bwana Rais Uhuru Kenyatta hivi leo amesema kwamba katika masaa 24 visa vingine 49 vimepatikana na kuongeza idadi mpaka 830. Ameongezea kwamba asilimia 30 ya visa vya kuaga dunia vimetokea nyumbani huku kukiwa na visa vingine vitano na kufikisha idadi hadi 50. Ametuarifu kwamba Wakenya 14 wamepatikana na Corona huko Uganda na hii imekuwa tishio. Na kutokana na kuongezeka kwa visa kila kukicha, Bwana Rais ameongeza siku zingine 21 za kukaa ndani zaidi ambazo zitaisha mwezi wa 6 tarehe 6. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Na katika kaunti ya Mombasa, kifo cha mtoto kutokana na nguvu za umeme eneo bunge la Jomvu yazua hofu kwa wakaazi, hasa wazazi, kwani hali ya kupitisha kwa waya za stima kiholela eneo bunge hilo limekithiri. Salmin Said na taarifa kamili.
Mtoto mwenye umri wa miaka 3 ameaga dunia baada ya kupigwa na nguvu za umeme kutokana na waya ya stima iliyopitishwa ardhini kinyume cha sheria katika mtaa wa mabanda Bangladesh, eneo bunge la Jomvu, Mombasa. Kulingana na majirani, mtoto huyu aligusa sehemu ya waya hiyo ya stima iliyokuwa imejitokeza juu ardhini wakati alipokuwa akicheza na wenzake mtaani humo kabla ya kupigwa na nguvu za umeme na kukauka papo hapo. Salmin Said nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa.
Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeanzisha upimaji wa madereva katika mpaka wa Kenya na Tanzania ulioko mjini Taveta baada ya madereva wengi kuhamia hapo kukwepa msongamano mpakani Namanga. Edmond Mwadime na taarifa hiyo.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, serikali imeanzisha upimaji wa madereva wa malori mpaka wa Kenya na Tanzania katika maeneo ya Holili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya Corona. Waziri wa Afya kaunti ya Taita Taveta John Mwakima alisema upimaji ni jambo la busara kuwa litasaidia wenyeji wengi wa Taita Taveta. Lori nyingi za mizigo husimama Taveta baada ya kusafiri kutoka nchi jirani ya Tanzania. Madereva wengi sasa wanatumia mpaka huo baada ya msongamano katika mpaka wa Namanga. Aliongeza kuwa tayari sampuli 21 za madereva zimechukuliwa na kupelekwa katika taasisi ya matibabu ya Kemri iliyoko kaunti ya Kilifi. Alikataza uoshaji wa magari katika barabara kuu ili kupunguza maambukizi. Kufikia siku ya Jumanne, shirika la afya kaunti hiyo lilikuwa limechukua sampuli 101. Kati ya hizo sampuli 71 hazikupatikana na ugonjwa wa Corona, huku zilizosalia majibu yakisubiriwa Alhamisi ijayo. Timu ya uchunguzi hadi sasa imepata watu 347 huku 298 wakiwekwa karantini na 49 wakipatwa na magonjwa mengine, huku 204 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kukamilisha siku 14 karantini chini ya uangalizi wa matabibu. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na kimataifa ni kuwa mpango wa amani wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa matukio 17 ya mashambulizi katika vituo vya afya yamerekodiwa nchini Libya, huku jeshi la Mali likisema kuwa limewaua wapiganaji 30.
Nyota Suleiman anaarifu zaidi.
Mpango wa Amani wa Umoja Mataifa umesema kuwa matukio 17 mashambulizi dhidi ya vituo vya afya yamerekodiwa katika mji wa Tripoli na viunga vyake, eneo ambalo kumeshuhudiwa mapigano ambayo yamekuwa yakisababisha mauaji kwa zaidi ya mwaka sasa. Mbabe wa kivita Khalifa Haftar anadhibiti eneo kubwa la mashariki mwa Libya na Aprili mwaka uliopita alianzisha mashambulizi ya kudhibiti mji wa Tripoli ambao ni makao makuu ya serikali inayotambuliwa na Umoja Mataifa. Serikali hiyo inabebesha lawama ya mashambulizi hayo majeshi tiifu kwa Haftar, lakini msemaji wa wapiganaji hao amekanusha kuhusika. Kwingineko ni kuwa Rais Donald Trump wa Marekani amesema serikali yake itawekeza kwa makampuni yote makubwa yanayofanya jitihada za kutafuta chanjo ya virusi vya Corona na kwamba imepunguza idadi ya makampuni hayo hadi kufikia 14 huku akitoa ahadi ya kuyapunguza zaidi. Katika mkutano wake uliofanyika ikulu ya Marekani ambapo ulihudhuriwa na maafisa wengi wa ikulu hiyo wakiwa wamevaa barakoa, lakini yeye akiwa hajavaa, Trump alionyesha matumaini kwamba kinga maradhi ya COVID-19 kabla ya kumalizika mwaka huu na kuongeza kusema serikali yake itashiriki vyema katika usambazaji wa chanjo hiyo pale tu itakapopatikana. Na hatimaye ni kuwa vikosi vya Mali vimeua kiasi ya wanamgambo 30 katika operesheni yake iliyoendeshwa jana. Hayo yakiwa ni machafuko ya hivi karibuni kabisa katika taifa hilo lililovurugwa na vita. Katika ukurasa wake wa Twitter, jeshi la nchi hiyo limesema limefanya mauaji hayo katika eneo la Burkina Faso na kuongeza kwamba limefanikiwa kuzikamata pikipiki 25 na vifaa vingine pasipo na kutoa taarifa zaidi. Mali imekuwa katika makabiliano ya wimbi la wapiganaji wa itikadi kali za Kiislamu lililozuka mwaka 2012. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Nyota Suleiman.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na katika safu ya michezo na mpisha gwiji na stadi katika ngarambe tofauti za spoti akupatie dondoo kamili. Derek Omondi, tupeleke viwanjani.
Naam, karibu ndani ya 001 FM Keto wa Mwambao. Hizi ndizo habari za michezo. Kocha mkuu wa Augsburg Heiko Herrlich atakosa mechi ya kwanza itakayoshuhudia ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ikirejelewa. Hii ni baada ya mkufunzi huyo kuvunja kanuni za karantini kwa kuondoka katika hoteli ya kikosi chake kwenda kununua dawa ya meno. Na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa Real Madrid bado wana nia ya kumnunua Erling Braut Haaland na watamfuatilia mshambuliaji huyo wa miaka 19 kwa undani. Kwingineko ni kuwa Chelsea wako tayari kuwauza baadhi ya wachezaji wake katika kikosi cha kwanza ili kufadhili kiungo wa kujiimarisha msimu huu, lakini hawana nia ya kupokea ofa ya kuwauza wachezaji N'Golo Kante na Jorginho. Kwingineko ni kuwa kiungo wakati wa Ujerumani Toni Kroos amepuuzia mbali uwezekano wake kuungana tena na Pep Guardiola Man City. Amesema kuwa anatarajia kukamilisha taaluma yake ya soka katika klabu ya Real Madrid. Na tukimalizia ni kuwa Borussia Dortmund watarejea uwanjani katika ligi kuu ya Ujerumani siku ya leo, mechi ambayo imecheza siku ya leo jioni. Kumbuka kupata habari za mchezo kwa undani zaidi, unafuatilia tovuti yetu pale upande wa YouTube 001 FM, Facebook pamoja na Instagram, yote ni 001 FM, ili kupata habari zaidi kuhusiana na habari za michezo. Mimi wako Derek Omondi.
Na tukiwa tumelifunga jamvi letu la habari ya siku ya leo, tukutane hapo kesho mwendo wa saa 3 panapo majaliwa. Umekuwa nami Brenda Neema.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.